Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco J utakuwa pia umetisha sana mwanamichezo mwenzetu. Karibu dimbani, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua matatizo mbalimbali yanayohusu nguvu za kiume, kitambi, lakini pia uzito uliopitiliza, bila kusahau bwana wanatibu PID, wanatibu bawasili, pressure, kisukari na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao ili uweze kupata matibabu na ushauri wa kidaktari ili uweze kuweka vizuri afya yako. Yes, karibu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kidogo kwa kuitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yes. Ramadhani Mbwaduke, habari za utokako mzee wangu?
Mimi mzima bwana Cisco, nitokako kwema kabisa.
Ndio. Bana, wakati huu nataka kidogo tuiangalie klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa data.
Yeah.
Baadhi ya wadau wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti, hasa kwa jinsi ambavyo klabu hiyo ikiwa inasakata kabumbu.
Yeah. Ndio.
Wengi wadau baadhi yao wanasema kwamba klabu bwana ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama vile haivutii ikiwa inacheza. Ni baadhi ya wadau hao.
Yeah. Du.
Lakini lawama sasa zinakuja kwa kocha Robertinho.
Yeah.
Nasema kocha bwana ndo kama vile anashindwa kuifungua timu icheze hii.
Yeah.
Tushazoea kuona Simba bwana ikiwa inagonga nyingi nyingi.
Yeah.
Inakuwaje toka Robertinho achukue hii timu, timu imekuwa kama vile bwana haieleweki eleweki. Kwa upande wako mzee wa data, ili limekaaje kutokana na haya maoni ya baadhi ya wadau kuhusiana na kocha Robertinho?
No, ili swali limekuwa maarufu kwangu. Nimeshaulizwa mara kadhaa, nimeshatoa ufafanuzi mara kadhaa, lakini si vibaya tukarudia.
Ndio. Okay.
Kwa maoni yangu mimi, Robertinho hana shida, kocha Robertinho.
Ndio. Bana.
Isipokuwa ni vyema labda Simba kupitia idara yao habari, kwa maana ya kwa Ahmed Ally na wadau wengine wa Simba wakaambiana jambo moja tu kubwa.
Ndio.
Simba wanataka mafanikio kwa maana ya mataji na kufika mbali walau hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa na kuendelea, au wanataka mpira wa kuvutia.
Okay.
Hapa lazima wajue mojawapo.
Ndio.
Wakiamua kwamba wanataka mpira wa kuvutia, ule mpira wao ule, soka biriani, soka sambusa, lingine tunasema nini, soka siji sambaloketo, ambalo ukiangalia kwa macho unaridhika jinsi linavyochezwa.
Sambaloketo, yes.
Kweli kwa mwalimu Robertinho naona kama sio mtu sahihi sana kwa mpira wa aina hiyo.
Ndio.
Yes. Lakini kwa maana mpira wa kucheza kimbinu, kwa maana ya kuwa na mpira nyinyi zaidi, kwa maana ya dalili za kuweza kufikia kule ambako Simba wanataka, ambako ni kulirejesha taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, kurejesha mataji mengine, tayari washarejesha moja la Ngao ya Jamii, lakini pamoja na kombe la shirikisho la Azam, lakini kutimiza kile ambacho amekuwa kikisaka muda wote katika misimu mitano iliyopita, kuvuka hatua ya robo ambayo wao washafika mara tatu tofauti kama unakumbuka, kuanzia msimu wa 2018 19 mpaka sasa.
Ndio. Ndio.
Bas kuvuka kigingi hicho naona kana kwamba mwalimu Robertinho anafaa aendelee kuwepo.
Okay. Bana.
Kikubwa anachopaswa kumuunga mkono na kufahamu undani wa namna ambavyo mwalimu Robertinho na falsafa zake na timu yake vis-a-vis kulinganisha na kile ambacho wao mashabiki bado wanakiwazia kuhusu Simba yao.
Ndio.
Hapa nimeongea lugha ngumu kidogo.
Imeeleweka hiyo.
Naona nimezunguka zunguka, kama umeelewa basi imekuwa vyema, maana nilikuwa na wasiwasi.
Ndio.
Ni kwamba mwalimu Robertinho cheza yake, falsafa yake ni direct football.
Ndio.
Ukishasikia bwana sisi kwa neno direct football, mchezo wa moja kwa moja wa mpira wa miguu, tayari sahau kuhusu kuona pasi za kuvutia sana zinavyochezwa, ingawa timu inaweza ikawa na miliki zaidi, lakini usione kuvutika kwa huko kucheza kwenyewe. Huu ni mtazamo wangu na nitajaribu kuthibitisha, kujustify kwa facts, kwa ushahidi wa takwimu kwa Simba yenyewe na timu nyingine mbalimbali, kwa sababu tunasema no data no right, no research no right to speak.
Ndio. Okay. Ndio.
Ni kwamba kanuni za mpira wa moja kwa moja haikatazi kumiliki mpira.
Ndio.
Kumiliki mpira ndo kitu kizuri zaidi, lakini ni tofauti kidogo na possession style of play, yani ambayo wewe unamiliki mpira. Ukimiliki mpira tu, yani kwamba ndo lengo lako ucheze kwa kumzidi opponent wako, mpinzani wako, kwa wewe kuumiliki mpira zaidi ili umtese, umsuffocate kwa kupiga short short passes kushoto, kulia, nyuma, mbele. Basi hapo ndio ambapo aina ya mpira ambao ukicheza unavutia kwa macho kuutazama, kwa sababu mnatakiwa muumiliki mpira at any cost, kwa gharama yoyote ile, nyinyi mnaumiliki tu. Maana yake ni nini? Anaweza akacheza golikipa Ali Salum Juma au Ayub Lakred au yeyote atakayekuwa golini, Akimpasia beki wake wakati labda Che Malone Fondoh.
Ndio. Ndio.
Fondo si vibaya akamrudishia tena Ayub Lakred. Ayub Lakred akampa Kapombe, Kapombe akarudisha kwa Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh akampa Enock Inonga Baka. Enock Inonga Baka akampa Shabalala. Shabalala akamrudishia tena kipa. No problem. Kama cheza yenu nyinyi mnataka kumiliki tu. Kwa sababu wakati mnafanya hivyo, mtego wenu ni kwamba muwatamanishe wapinzani waje wafanye wa press, waje wakabie huku juu.
Yes.
Wakija manake watengeneze nafasi kule walikotoka, nyinyi ndo mpitishe mipira huko. Kama hawaji, nyinyi mnaendelea kubaki nao na kipa wenu anakuwa na uwezo wa kucheza mpira kwa miguu. Footwork yake inatakiwa iwe ya juu. Kwa hiyo mna uwezo kuumiliki mpira huku huku kwenu kwa muda mrefu iwezekanavyo, alimradi tu mnaenda pindi nafasi inapojitokeza.
Ndio.
Isipokuwa hapo nafasi huko mbele, nyinyi hamuende, mnacheza huku huku. Sawa?
Ndio.
Pasi za kushoto kulia, tunasema sideway passes, no problem.
Ndio.
Pasi za nyuma, no problem. Pasi za mbele, no problem.
Ndio.
Alimradi tu mkizipiga mbele, na uhakika huo mpira upotei, unaendelea kuwa kwenu. Kama unaona ukipiga mbele kuna risk, kuna hatari ya kupoteza huo mpira, basi si vibaya kurudisha nyuma mkaanza upya.
Okay.
Hii ni possession style of play, kucheza kwa kumiliki mpira muda wote. Aina hii ya uchezaji ndio ambayo Simba katika kipindi cha takriban misimu 5 ni brandi yake, kumiliki mpira kwa mtindo huu.
Ndio.
Yaani haijalishi mpira unaenda mbele, nyuma, kushoto, kulia, alimradi Simba wanao mpira. Sisi tunaelewana bwana Sisco, nimeanzia mbali.
Yes. Yes.
Aina hii ya kumiliki mpira inavutia kwa sababu wakati mwingine inaweza kukuruhusu wewe ukapiga kisigino kumpigia mtu wa nyuma. Inakuruhusu kupiga kisigino kwa kipa, mwanze moja, watu wanapiga makofi.
Ndio.
Yes, soka tamu linavutia, linasisimua. Sio, unaelewa vizuri?
Yes.
Sasa aina ya soka la ukishasikia direct football la mwalimu Robertinho, maana yake miongoni mwa kanuni zake kuu, moja, pasi zinazopigwa iwe ziende mbele mbele mbele. Hai entertain, hai encourage, haishawishi, haitaki wachezaji kupiga pasi za kushoto kulia nyuma. Hizi za kushoto kulia ndo zinaitwa sideway passes, za nyuma ni backward passes. Ni lugha tu, lakini ni maana yake ni pasi za nyuma, kushoto kulia.
Ndio.
Hizi direct football haipendi pasi za hivi, inataka pasi ziende mbele.
Okay.
Sijapa tumeelewana bwana Sisco?
Ndio.
Lakini la pili, muende mbele kwa mpinzani as quick as possible, kwa kasi kadri inavyowezekana.
Ndio.
Mkiweza kupiga pasi chache zikawafikisha langoni kwa wapinzani ni vizuri zaidi.
Okay.
Umeshanielewa?
Ndio.
Hizi ni miongoni mwa kanuni kuu za unachosikia direct football. Sawa? Yapo maeneo mengine kadhaa ikiwamo kila free kick ikipatikana inapigwa pale kwenye karibu na lango la mpinzani kwenye 18, kwenye final third ndio, yani zikitokea free kicks inapigwa pale. Ikipigwa pale, mshambuliaji wa kati anatazamiwa, mfano John Bocco, Jean Baleke au yeyote, akiruka kupambana na mabeki wa kati, mpira ukiokolewa tunaita second ball.
Ndio.
Sasa mpira wa pili ndio uje umaliziwe sasa na huyu second striker, yani mshambuliaji anaweza kawa namba 10, lakini wachezaji mawinga wanakuwa wameingia ndani nao wanaweza kutumia hiyo mipira, au viungo kama hivyo, anaweza kawa wale katika double holding mmoja wakati anashambulia sana anakuwepo mbele, naye ni miongoni mwa ambao wanaweza kufunga mabao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inafunga mabao kutokana na mipira ya pili. Hii ni baadhi ya kanuni za mpira wa moja kwa moja.
Ndio.
Nimeelezea kwa kirefu kidogo, siwezi nikaelezea kila kitu, lakini haya ni baadhi ya misingi.
Ndio.
Timu ikienda kumsajili kocha ambaye ni muumini wa direct football, ijue kabisa kwamba inatakiwa ijijue timu yake itakuwa inaenda kwa kasi sana, timu yake itakuwa inapiga pasi za kwenda mbele hata zikiwa chache, sio pasi za nyuma na kushoto.
Okay. Ndio.
Lakini pia kwa mbali jijue ule mpira wa kuburudisha macho ule unapungua, kwa sababu timu ya namna hii kama inacheza kwa misingi ya direct football ya mpira moja kwa moja, mwalimu kama ndo falsafa zake, sio mechi zote mtacheza kwa kuburudika kwa mpira unavyopigwa, lile mpira soka sambusa, sahau.
Ndio. Okay.
Badala yake mjue kwamba mnao uwezekano mkafunga mabao mengi sana, lakini kwa mpira ambao hauvutii.
Okay. Ndio.
Ushanielewa?
Yes.
Nitakupa mfano. Sasa Simba, kitendo cha walipomchukua mwalimu Robertinho, na since day one, tangu siku ya kwanza anasema kabisa yeye ni muumini wa mpira wa moja kwa moja.
Moja kwa moja, yes.
Ina maana ukishasikia tu hiyo tayari ishaondoa baadhi ya ladha za uchezaji wa timu.
Ndio.
Yaani ile mpira wa kuvutia, narudia tena, ule wa pasi mpigo kushoto mpigo kulia, watu wanakanga chips, inapungua.
Ndio.
Isipokuwa wategemee kocha huyo, kama wachezaji wanaelewa vizuri mafunzo yake, itakuwa inafunga mabao mengi sana. Kama wanaelewa vizuri mafunzo yake, upo uwezekano wa kufika mbali sana katika kila michuano unaoshiriki, upo uwezekano wa kutoa mataji.
Okay.
Na kimsingi Bwana Cisco, kabla sijaenda kiundani na kukupa takwimu data, hivi sasa wewe angalia kwenye level ya dunia, kwenye bara letu, ngazi ya klabu, timu za mataifa, zile zinazofanya vizuri sana kwa maana kutoa mataji, nyingi, sio zote, nyingi hazina huo mpira wa kuvutia.
Ndio.
Sawa Bwana Cisco?
Yes.
Nyingi zinazotoa mataji, kila mara tumia neno nyingi, maana si zote, ni zile ambazo zinacheza mpira wa moja kwa moja, mpira ambao wakati mwingine hauvutii lakini unaleta mafanikio.
Sawa.
Nikisema hivyo nitakupa mifano. Unaiona klabu kama Ahly, unaiona klabu kama Wydad, Esperance de Tunis na nyinginezo zinazofanikiwa sana kwenye klabu level ya ngazi ya klabu barani Afrika. Chunguza mipira yao wanayocheza, mingi ni hii ya direct football, mpira wa moja kwa moja, sio mpira mtamu mtamu, sio mpira wa kuburudisha macho mashabiki, lakini mwisho wa siku ndizo zinazofanikiwa. Sawa, zile zinazocheza mpira wa kuvutia kwa Afrika kwenye ngazi ya klabu ni chache ambazo zinaenda hatua ya juu.
Ndio.
Lakini hata kwenye mataifa, kwa mfano katika klabu Mamelodi Sundowns wanaitwa nini? The Brazilians. Wana struggle kufika fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wana struggle kutoa mataji ya ngazi ya klabu barani Afrika.
Ndio. Sawa.
Tangu Pitso Mosimane atwae nayo taji hivi karibuni, lini wamefika fainali bwana Cisco?
Hapana, hawakuwahi kufika.
Na ndo wanacheza mpira mtamu.
Ndio.
Nenda kwa mataifa. Morocco ndio taifa pekee barani Afrika katika kombe la dunia msimu wa 2022 imefika nusu fainali.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Mwalimu wao Walid Regragui anajua katika modern football, soka la sasa, uchezeje ili upate mataji, ili ufike mbali zaidi.
Okay.
Regragui alitoka Wydad Casablanca akiwa ametoka kuipa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, sio?
So dakta? Ndio.
Morocco akampa hilo jukumu, kenda kombe la dunia, Morocco ilifika nusu fainali kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Wakati akitoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, alicheza dhidi ya nani? Alicheza dhidi ya Al Ahly. Alipocheza dhidi ya Al Ahly, Al Ahly mechi iliyochezwa kwao walimiliki mpira zaidi kuliko Wydad Casablanca katika msimu ule.
Ndio.
Sawa? Walimiliki mpira zaidi, walipiga pasi nyingi zaidi. Yaani walimiliki mpira kwa zaidi ya 60%.
Ndio.
Mwisho wa siku Al Ahly kwao wakafa 2-0.
Okay, nyumbani kwao.
Kwao Al Ahly.
Ndio.
Walipokwenda ugenini, ina maana walizidi kucheza kimbinu, matokeo ya jumla Wydad wakatoa ubingwa. Morocco akaona huyu ndio kocha, akamchukua akampa timu. Kombe la dunia. Morocco, sitaki kutajia mechi zote, nitakutajia, nitakumalizia bando za watazamaji wako, lakini naikumbuka mechi waliocheza kwa mfano dhidi ya Ureno.
Ndio. Ndio.
Morocco alipata bao katika dakika ya 42 hivi, 42 40, kwenye 42 hivi. El Nasir yule anayecheza ligi La Liga by then ndiye aliyefunga bao. Hilo bao alikurudi dakika 90, Morocco akashinda 1-0. Dhidi hiyo ya Ureno ya kina Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Ureno walimiliki mpira kwa 73.3%.
Ndio.
Nakumbuka. Ina maana Morocco alibaki na umiliki wa mpira 26.7%.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku mechi nzima mashuti ya kulenga lango Morocco alipiga matatu, Ureno matatu.
Ndio.
Mechi nzima
Na wao wamemiliki sana mpira.
73.3% nakwambia.
Bwana hatari.
Lakini Morocco akashinda 1-0.
Ndio.
Ureno walipiga crosses 32.
Okay.
Lakini pale unakuta kina Romain Saiss wanauchukua wao, wakipiga cross ndio chanzo cha mashambulizi kuelekea kwao. Ndio mpira wa kisasa, ni hesabu zaidi ambao sasa Morocco akicheza uburudiki, uoni visigino.
Okay. Ndio. Sawa.
Ni mfano wa direct football.
Ndio.
Nakupa mfano msimu uliomalizika katika ligi ya mabingwa barani Afrika, the Brazilians, hapa nazungumzia Mamelodi. Unajua walitolewa na nani? Na Wydad. Yaani Wydad baada ya kuitoa Simba robo finali, ambayo mwalimu Robertinho alicheza kimbinu zaidi, ndio maana akashinda 1-0 kule akafungwa 1-0 na Wydad by then wakiwa mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Ilibidi Wydad wasubiri hatua ya matuta ndio aitoe Simba.
Okay.
Sasa Wydad ilienda kucheza na Mamelodi. Mechi ya kwanza imechezwa South Africa. Mechi hiyo Mamelodi walimiliki mpira zaidi sana, lakini mwisho wa siku mechi ilisha 2-2.
Okay.
Walipokwenda kurudiana wakacheza kimbinu zaidi, washapata 2-2 kule bila bila, wakamiliki 52% kwa sababu Mamelodi nao wakashtuka wakaachia mpira, lakini Too late. Wamesusa wanasusa wanasusiana. Mechi wakamiliki asilimia 48 kwa 52.
Ndio.
Ni mbinu tu. Upo.
Ndio.
Mwisho wa siku wakang'olewa Mamelodi kina Cassius Mailula pamoja na kucheza vizuri sana, wanavutia visigino. Wydad wakenda mpaka finali. Of course Al Ahly wakaja kuwa mabingwa.
Ndio.
Nakumbushia tena mpira wa kuvutia huo, Simba msimu wa 2020 2021 Simba ina maana ya kina Miquissone Chama kama kawaida, lakini wapo na kina Chris Mushimba Kope Mugalu, lakini wapo kina Tadeo Lwanga, si ndio? Kina Pasco Wawa nyuma na wachezaji wengine ambao bado wapo, kina John Bocco, kina Kapombe, kina Shabalala, kina Manula. Simba waliupiga mwingi mno walipocheza dhidi ya Kaizer Chiefs katika hatua ya robo finali kule Afrika Kusini. Katika mechi hiyo Simba walimiliki mpira asilimia 66. Simba walipiga pasi 597 ambazo katika misimu mitano hii, huu ndo umiliki mkubwa wa Simba wa kupiga pasi nyingi kuliko mechi zote za ligi ya mabingwa walizocheza.
Okay.
Yes, mechi namba 1 ambayo Simba walipiga pasi nyingi walicheza dhidi ya El Merreikh ya Sudan msimu huo 2020-2021 hapo kwa Mkapa.
Ndio.
Simba walipiga pasi 632 katika mechi hiyo.
Ndio.
Walishinda mechi hiyo 3-0. Ile El Merreikh ya Nabi ambayo wakati inakuja da tayari Nabi alishafukuzishwa kazi na Simba kwa kutoka bila bila kule Khartoum walipocheza na El Merreikh mechi bila bila ilivyoisha tu wakaagana naye.
Ndio. Okay.
Lakini walipokuja Dar es Salaam Simba alimiliki mpira kwa kupiga pasi 632. Katika misimu yote mitano hiyo ndio ilikuwa namba 1 Simba kupiga pasi nyingi. Ya pili ilikuwa hii waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, pasi 597. Katika pasi 597 Simba mashuti waliopiga mechi nzima mashuti 6.
Okay.
Katika mashuti 6 hakuna hata moja la kulenga lango.
Okay.
Upo. Lakini Kaizer Chiefs katika kucheza kote huko, ingawa Simba waliachiwa wapige pasi hizo 597, wale unajua walipiga pasi ngapi? Pasi 303 tu wenyeji. Lakini hiyo mechi unajua ilishaje? Simba walikufa 4-0. Katika yes, 4-0. Katika 4-0 hizi nakumbuka alifunga Samir Nurkovic mawili, Eric Matoho alifunga bao moja, lakini lingine lilifungwa na Castro yule mchezaji wa kimataifa wa kutoka Colombia.
Ndio.
Simba wakafa 4-0, wamemiliki mpira asilimia 66. Upo. Walikuwa wanacheza mpira wa kuvutia ili waathiri. Of course walikuja da wakaumiliki, wakapiga mpira mwingi, wakashinda 3-0, lakini tayari Kaizer Chiefs walishashinda 4 hapa 3-0 zikuwasaidia Simba wakatolewa.
Ndio.
Simba bila shaka kwenye management yao viongozi wa juu wakaona sasa kuna haja ya kuwa na kocha ambaye sio tu anawezesha timu kumiliki mpira, lakini aweze kucheza mpira moja kwa moja, kwa sababu ndio tatizo lao wao kumiliki mpira tangu msimu wa 18 19 hawajawahi kusumbuka sana, kwa sababu hata hiyo 18 19 kwenye robo finali wakutana na tpmazembe kwa Mkapa hapo Simba waliupiga mwingi mno, lakini mechi nzima tpmazembe ndo alipiga mashuti mawili ya kulenga lango, Simba ilipiga shuti moja tu la kulenga lango.
Ndio. Okay. Ndio.
Mechi ikaisha bila bila.
Na mchezo aliukamata Simba.
Waliukamata kwa asilimia 55. tpmazembe walimiliki mpira kwa asilimia 45.
Okay.
Lakini Simba wakaishia bila bila. Walivyoenda Lubumbashi, Simba dakika ya pili alifunga goli Emmanuel Okwi, lakini mwisho wa siku Mazembe alishinda 4-1 hiyo mechi.
Okay.
Simba anaupiga mwingi, Mazembe anafunga magoli. Simba wakatolewa. Sasa kwa hiyo kulikuwa na haja mpira huu mtamu mtamu ambao watu wanaupenda, tunaupenda, unaburudisha macho, mashabiki wanaupenda, lakini kwa modern football katika soka la kisasa sio mara zote unalipa, unawalipa wachache.
Ndio.
Kwa mfano Spain 2010, Hispania kina Xavi kina Iniesta walikuwa na ubonda mwingi, unavutia na wanakufunga vile vile.
Okay. Yes.
Manchester City hapa tunapozungumza ni mabingwa ligi ya mabingwa barani Ulaya, wanaupiga mwingi, pasi za kuvutia na wanakufunga vile vile. Lakini waliobaki baki hawa, hata Argentina Lionel Messi kwenye kombe la dunia haikuumiliki sana mpira ili kutoa ubingwa wa kombe la dunia, lakini wakamchukua Robertinho. Robertinho wakati wanamchukua kutoka Vipers, nakupa mfano mwingine. Robertinho ambayo Simba bila shaka wakati wanaenda kumchukua, walioenda kumchukua wanajua kabisa mpira wa kuvutia kwa Robertinho hapa sahau. Ila mpira wenye mafanikio, mpira wa kisasa unaupata kwa Robertinho. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wamemchukua Vipers. Vipers katika ligi kuu ya Uganda, wakati wanamchukua Vipers imetoka kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Uganda ikiwa imeweka rekodi ya kufunga mabao, kwa sababu direct football inawatesa wengi sana.
Ndio. Okay.
Kama wachezaji wanaiva maelekezo ya mwalimu na wanatekeleza kwa usahihi, wakiwa more energetic, wakiwa hawakubali mpira ukinyang'anywa waache ufike kwao ndo ukaokolewa, wanaanza kupigania huko huko.
Ndio.
Vipers ya Uganda Wakati kitoa ubingwa msimu kabla msimu uliomalizika ikiwa na Robertinho ilimaliza na pointi 74, performance ya asilimia 82.2222 ambao ni rekodi kwa Uganda.
Okay.
Sawa? Lakini ikafunga mabao 69. Ni rekodi kwa Uganda katika, nimeangalia mimi tangu 2010, msimu wa 2010 2011 mpaka msimu wa 2021 22 hakuna timu nchini Uganda iliyowahi kumaliza ligi imefunga mabao 69.
Okay.
Sawa? Na point wakati wamepata 74, waliofuatia waliachwa kwa pointi 18 na Vipers ya Robertinho. Sawa?
Ndio.
Mabao 69 pointi 74.
Ndio.
Washambuliaji wake hao kina Manzoki, lakini na wachezaji wengine kina Milton Karisa na wachezaji wengine kina Mulondwa walikuwa wanaendana vizuri sana na Robertinho.
Okay.
Lakini wakaenda kwa mara ya kwanza wakaweka rekodi kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Kivipi? Wamecheza na TP Mazembe, St Mary Katende. Kimbinu zaidi. Bila bila hiyo mechi. Kwa sababu walijua Mazembe by then ni wakubwa kuliko wao.
Ndio.
Robertinho anajua jinsi ya kucheza, kaipanga timu yake bila bila. Walivyoenda Lubumbashi wakashikilia basi tena, anajua jinsi ya kucheza bila bila. Penalti hazina mwenyewe, wakafuzu Vipers hatua ya makundi. Bahati mbaya kwao, wakati wanafuzu hatua ya makundi, Simba amemnyakua Robertinho.
Okay.
Msimu uliopita ambao Robertinho hayupo, Vipers ni mabingwa ligi kuu ya Uganda. Ndio. Unajua alifanyaje? Point. Msimu wa nyuma yake kwa Robertinho alimaliza na pointi ngapi nikwambie? 74.
Ndio.
Msimu uliopita ambao ametoa ubingwa, unajua amemaliza na pointi ngapi? 53.
Okay.
Si ushaelewa?
Yeah.
53 hizi hawakuzipata peke yao. Wamepata sawa na KCCA. Wote na 53. Kwa hiyo kilichowabeba ni goal difference, tofauti ya mabao. Ambao unajua walifunga mabao mangapi? Walifunga mabao was it 40 au 44?
Ndio.
Yaani hayakufika hata mabao 45. Tena ilitokana na performance ya mechi ya mwisho walishinda 5-0.
Okay.
Maana yake kabla hapo mabao yao yalikuwa chini ya 40 kabla ya mechi ya mwisho.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana.
Wa pili ana pointi 53, ya tatu ni Sports Club Villa ya kina Gift Fred.
Ndio.
Wao walimaliza na pointi 52. Manake bingwa na timu ya tatu tofauti ilikuwa pointi moja tu. Bingwa na timu ya pili zote zina pointi 53. Mabao ndo kama hivyo nimetoka kutajia. Ni matokeo ya aina lile la soka gumu, soka halivutii lakini la mabao mengi na kuwatesa wapinzani la Robertinho la direct. Sawa. Alipotoa nchini Robertinho katoa mwezi wa pili msimu uliopita. Mechi yake ya kwanza ilikuwa mwezi wa pili nadhani tarehe 3 hivi, walicheza dhidi ya Singida Big Stars, hii inaitwa Singida Fountain Gate. Robertinho alishinda 3-1. Sawa.
Ndio.
Tangu hapo mpaka hapa tunapozungumza katika ligi kuu Tanzania bara ndiye kocha pekee hajawahi kufungwa katika ligi kuu.
Ndio.
Yes. Alipotua kaongoza Simba mechi 9. Katika mechi 9 katoa sare 2. Hizo sare zilikuwa dhidi ya Azam 1-1, dhidi ya Namungo 1-1.
Ndio.
Mechi 7 zote katoa dozi kwa kila aliyekutana naye, ambao ni nimekutajia Singida Big Stars 3-1.
Ndio.
Nyingine naikumbuka Ihefu alikula 2-0. Mtibwa Sugar kwao Manungu alikula 3-0. Yanga walifungwa 2-0 ya Nabi. Sawa. Coastal Union mechi ya mwisho alikula 3-1.
Ndio.
Polisi Tanzania walikula 6-1. Ruvu Shooting 3-0. Upo Robertinho ambaye soka lake halivutii lakini linakandamiza mabao.
Halivutii, yes.
Anamaliza mechi 9 za ligi kuu Tanzania bara tangu atue, anafunga mabao 24. Anaruhusu mabao 5.
Okay.
Performance ya asilimia zaidi ya asilimia 80, asilimia 84, kwa sababu pointi 23 kati ya pointi 27 zitokanazo na mechi 9. Kwa katika mechi 9 zile za mwishoni mwa msimu Robertinho ndo alikuwa kocha mwenye matokeo bora kuliko makocha wote ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Upo.
Okay, ndio.
Anaingia katika msimu mpya, mechi 2 ana mabao 6, karuhusu mawili. Lakini huo msimu uliopita Simba ikaeka rekodi ya mabao 75. Sawa, ambao ni rekodi haijawahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Ni rekodi ya Afrika katika ligi bora barani Afrika. Zile kwa mujibu wa CAF zile zinazoingia kwenye viwango vya ubora. Hakuna ligi ambayo kuna timu imefunga wastani wa mabao kama hayo 75 katika mechi 30, sawa na mabao 5 katika kila mechi mbili.
Ndio.
Robertinho aliongezea yale mabao aliyoyakuta, yani katika mechi 9 mabao 24. Sawa.
Ndio.
Lakini Simba ikawa ikarekodi pia ya kuwa ndo timu iliyofunga mabao mengi mechi za nyumbani kuliko timu zote kati ya ligi kuu bora 20 barani Afrika za CAF, walifunga mabao 45.
Ndio.
Ya pili kwa Pyramids ya Misri mabao 39, ya tatu Yanga ya Tanzania mabao 36, ya nne Sagrada ya Angola na Azam FC ya Tanzania mabao 35 35.
Okay.
Hapo haijalishi hizo ligi hizo wanacheza mechi nyingi kuliko Tanzania au mechi chache kuliko Tanzania. Sababu baadhi kama Misri wanacheza mechi 34. Kwa hiyo mechi za nyumbani mechi 17. Bado Simba ikawa na mabao mengi zaidi. Robertinho huyu naendelea kukupa tena nyingine. Simba kwa mfano katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2018-19 ile Simba ya kina Okwi, Simba ambayo ilifika robo finali tunatoka kuelezea wakatolewa na TP Mazembe.
Ndio. Ndio.
Mpaka wanatolewa robo finali na Mazembe, Simba ilikuwa imefika kwa wapinzani, imepiga mashuti 74. Katika mashuti 74 yaliyolenga lango yalikuwa 23. Sawa. Hiyo Simba 2018-19. Simba 2020-21 baada ya kutolewa na Kaizer Chiefs kwenye robo finali, kwa ujumla mechi 8, yani 6 za hatua ya makundi na 2 za robo finali, Simba ilikuwa imepiga mashuti 97.
Ndio.
Katika 97 yaliyolenga lango 31. Kwa hiyo unaona Simba ilikuwa inafika kwa kiwango gani kwa wapinzani.
Okay.
Simba hii ya Robertinho msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika, simefika robo finali, 6 za hatua makundi, 2 za robo finali dhidi ya Wydad.
Ndio.
Simba ya Robertinho, hapa ndo nataka nisisitize, imepiga mashuti kwa wapinzani 104.
Ndio.
Hakuna Simba imepiga mashuti mengi kama hii katika ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali, yaliyolenga lango mashuti 39. Sijui unanielewa vizuri.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa mipango kazi ya mwalimu katika kuliendea lango la wapinzani, kwenye kumpima ni timu inafika kwa wapinzani, ndio inafika. Ina attempt, inapiga mashuti, ndio anapiga. Goli limeingia sasa, hicho kipimo kingine cha wale ambao wanapiga mpira wa mwisho.
Okay.
Kocha unakuwa kama unamuonea. Kocha ni kuwezesha timu ifike kwa wapinzani, ifanye attempt.
Ndio. Yes.
Simba Robertinho kwenye ligi ya mabingwa ndio bora kufikia wapinzani kuliko zote unazojua wewe. Sijui unanielewa vizuri.
Yes.
Isipokuwa kwenye mabao sasa hapa huwezi kumtetea kwa sababu wamepiga hayo mashuti 104, 39 yamelenga lango, lakini wamefunga mabao 11 tu kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ile waliotolewa na Wydad.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Yes.
Huyo ndo Robertinho. Sasa katika mazingira kama hayo najikuta ndo narudi kwenye kauli yangu ya awali kwamba Simba, hii kauli kwa maoni yangu mimi, kama wanawaza mpira mzuri wa kuvutia kwa Robertinho, ama wasahau ama wapotezee, kwa sababu Robertinho labda abadilishe falsafa yake, arudi ile Simba ya kucheza mpira wa kuvutia, pasi kushoto na kulia, kwa sababu Simba hii ya Robertinho inacheza hizo pasi lakini hazionekani kuvutia.
Yes.
Nikupa ushahidi.
Yes.
Mechi waliocheza dhidi ya Dodoma Jiji kwa Mkapa, Simba walishinda ngapi?
Ndio. Ndio.
2-0.
Mbili.
Ile mechi ni miongoni mwa zinazosema kwamba Simba wa Uhuru, yes, wa Uhuru, sorry, sio wa Mkapa, wa Uhuru.
Ilikuwa uwanja wa Uhuru.
Ni miongoni mwa mechi ambazo Simba imecheza mpira hauvutii kwa macho.
Yes.
Lakini kwenye kumiliki mpira Simba mpaka dakika 89, amini 88 89 ndio iliyokuwa inamiliki mpira asilimia 71.
Ndio.
Upo.
Yes.
Maana yake mpinzani Dodoma Jiji alikuwa na asilimia ngapi? 29 tu.
29 ndio.
Simba mpaka dakika hiyo ninayoisema ilishapiga mashuti ya kulenga lango 9. Dodoma Jiji walikuwa wamepiga mashuti matatu. Dodoma Jiji ya Meles Medo na msaidizi wake Liogope wamepiga mashuti matatu tu mpaka dakika hiyo.
Ndio.
Sijasema dakika 90, kwa sababu tungeenda dakika 90 mashuti yaliongezeka zaidi, ikiwamo ile attempt ya mwishoni mwa mechi kulifanyika indirect kick. Kipa alicheza mpira ambao alirudishiwa, matokeo yake ikapigwa indirect free kick.
Okay.
Yani ndani ya kisanduku kile, lakini sio penalty, sio mkwaju wa penalty kwa sababu haikuwa direct.
Ndio.
Kuna siku tutaeleza vizuri kuhusu hili.
Sawa.
Simba wa kufunga bao. Lakini unaona timu inayomiliki mpira asilimia 71. Halafu haivutii. Kwa nini haivutii? Haivutii kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi, pasi zake nyingi ni mbele mbele mbele. Zile pasi kapiga kulia, kapiga kushoto, kisigino, hazionekani. Ndio maana hazivutii. Lakini umiliki, Simba bado inamiliki mpira zaidi, ambayo ndo mwenendo wa timu nyingine kubwa katika kuelekea mafanikio. Kwa hiyo narudia tena, hata ngao ya jamii, kwani Simba ilicheza mpira wa kuvutia?
Hapana.
Mwisho wa siku hata fainali Yanga ndio miliki mpira zaidi asilimia 56. Halafu katika asilimia 56 walizomiliki Yanga, mechi nzima dakika 90, mashuti yaliyolenga lango mawili tu. Mawili.
Ndio.
Yaani ndani yake kuna wakali kina Stephane Aziz Ki, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna kina Musonda, kina Mzize. Yanga, hebu taja wachezaji unavyoona mwenyewe walivyokuwa na kiwango bora, kina Khalid Aucho, Doctor Mudathir Yahya basi dakika 90 Yanga shots on target kwa Simba mbili tu.
Okay.
Simba ikucheza mpira wa kuvutia, ilimiliki asilimia 44.
Ndio.
Lakini nayo Simba ilipiga mashuti mangapi kuelekea lango la Yanga? Moja. Kwa hiyo licha kwamba mpira haukuwepo kwao, bado mashuti yaliyopigwa kwao ni mawili tu, wao moja. Ingawa hatuachi kuzungumza kuhusiana na zile controversial decisions za mwamuzi za goli ambalo lilionekana kama offside sio offside. Lakini ukizungumza hilo pia Simba nao walikuwa na penalty claim, kuna nadhani Kibu Dennis, kuna tukio fulani ambalo lilionekana kana kwamba ingekuwa penalty, kwa kusema inge basi na huko inge, simeelewa vizuri. Ila mwisho wa siku kweli mpira haukuvutia waliocheza dhidi ya Yanga.
Ndio.
Bingwa nani? Ngao ya jamii. Simba anacheza mpira wa kuvutia, bingwa nani? Yanga. Kwa hiyo kuna uwezekano Kwa approach hizi muhimu, kama management inaona kwamba bado wanaye Robertinho, na ninaamini wako sahihi, ni mapema mno kusema Robertinho hafai, isipokuwa wamuunge mkono na mashabiki wamuunge mkono, lakini pia wachezaji wazingatie falsafa zake ili wafike mbali.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa kufanya hivyo, Simba naiona inaweza sasa ikawa inacheza mpira ule ule wanaocheza Wydad, wanaocheza Al Ahly, wanaocheza Esperance de Tunis, timu kubwa kubwa, ukiondoa Mamelodi, kwa sababu Mamelodi yenyewe ina falsafa tofauti, yenyewe inamiliki mpira kweli kweli, lakini yenyewe nayo ina struggle katika kufika fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ili kutoa mataji tangu alipochukua Pitso Mosimane.
Yes.
Hoja inarudi pale pale, Simba ili kufanya maamuzi kuhusu Robertinho kwa sasa wanataka mpira mtamu mtamu au wanataka wafike mbali kwenye michuano?
Okay.
Kama wanataka wafike mbali, kwa maoni yangu Robertinho bado mpaka sasa hapa tulipo tunapozungumza bado ni chaguo sahihi, kwa sababu hata katika ligi kuu Tanzania bara mpaka dakika ya za mechi 11 Simba ni kiongozwa naye, yani 9 za msimu uliopita, 2 za msimu huu.
Ndio.
Katika 11 kashinda mechi 9, 2 tu sare.
Sawa.
Lakini kama wanataka mpira wa kuvutia kwa Robertinho, wasahau, watacheza katika baadhi ya mechi, lakini mechi nyingi wanaweza wakamiliki zaidi mpira, lakini uvutii, kwa sababu yeye haruhusu visigino na mipira ya kwenda nyuma.
Okay.
Hilo ndio ambalo naweza kusema kwa ujumla kuhusu Robertinho. Haya ni maoni yangu, lakini mpira wa miguu ni mchezo wa kuonekana, kila mmoja na maoni yake na anauona. Pamoja na yote wana Simba wao ndo wanajua wanaitaka Simba gani na wafanyeje. Ila kwa management mpaka sasa naona inafanya kwa usahihi, kwa sababu Robertinho analipi baya kwenye ligi ya mabingwa, robo fainali wametolewa na Wydad kwa penati ambazo hazina mwenyewe.
Ndio.
Msimu huu tayari kapata sare ya 2-2 ugenini, ambayo Simba katika misimu mitano iliyopita kila wakienda Zambia hawajawahi kurudi na point.
Okay. Ndio.
Simba hii ya Robertinho sawa haikucheza vizuri kwa mujibu wa watu wanaosema, lakini wamepata sare ambayo hawajawahi kupata katika Simba hizo nzuri zimeenda Zambia hazikuambulia point. Lakini katika ligi kuu mechi mbili 100%, ana bao 6, karuhusu mawili, mabao ambayo idadi yake kwa wastani kwa mechi ni mabao 3 kila mechi.
Okay.
Mechi mbili mabao 6.
Okay.
Msimu uliopita kwa wastani ambao Simba iling'ara kwa upachikaji mabao, lakini kwa wastani ilikuwa mechi mbili mabao 5. Kwa takwimu hizi na namna wanavyofanya, naona kana kwamba kusema Robertinho hafai ni kama Simba wenyewe watakuwa wanajipiga nyundo miguuni bila sababu kwa kipindi hiki ambapo ligi ndio kwanza iko mechi ya pili.
Sawa. Nikushukuru sana mzee Data.
Asante sana.
Shukrani sana. Yes, mimi naitwa Nicholas John. Wakati mwingine hapa hapa Data Sports.